Wewe unazifahamu lebo nyingi sana hapa Tanzania, WCB, King Music ya King Kiba, African Princess ya Nandy, lakini Bad Nation yake Marioo. Sasa katika hizo lebo nilizokutajia, lebo ya WCB ambayo ni Wasafi Classic Baby imetuwakilisha vyema kwenye East Africa Magic Vibe Awards kwa sababu wasanii wa Wasafi washinda tuzo saba usiku mmoja. Story iko hivi, wasanii wa Wasafi Classic Baby WCB waendelea kuthibitisha ubora wao kwenye soko la muziki baada ya kushinda jumla ya tuzo saba kwenye East Africa Magic Vibe Awards usiku wa kuamkia leo. Ushindi huu ni wa kihistoria wa lebo hiyo inayotambulika kwa kutengeneza wasanii wakubwa Tanzania. Sasa na tuzo zimeondoka kama ifuatavyo. Tuzo ya kwanza ni The East Africa Giant ambayo amechukua Diamond Platnumz, lakini tuzo ya pili ni The Best East African Live Act aliyochukua Diamond Platnumz. Ya tatu ni Best East Africa Music Video ambayo imechukua video ya Komasava Remix yake Diamond Platnumz. Ya nne ni Best East Africa Collaboration ambayo imechukua Komasava Remix ya Diamond Platnumz, lakini ya tano ni Best East African Male R&B and Pop Artist aliyochukua Mbosso. Ya sita ni Best East Africa Female R&B and Pop Artist aliochukua Official Zuchu, lakini ya saba na ya mwisho ni Album of the Year iliyochukua album ya Swahili Kid yake D Voice. Sasa lebo hii imeeleza shukrani kwa waandaji wa tuzo hizo pamoja na mashabiki waliopiga kura. Ushindi huu unaonyesha umaarufu wa muziki wa Tanzania kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Sasa haraka haraka hapo tunafahamu WCB ina wasanii wangapi, lakini Diamond Platnumz tumemsikia ambaye ni the boss manager wa WCB, Mbosso tumemsikia, Zuchu tumemsikia, D Voice tumemsikia, lakini ambaye tujamsikia hapa na anaendelea kufanya mziki active ni Lavalava ambaye yeye hatukumsikia, lakini all in all katika lebo ambazo nimekutajia, hii ni historia ambayo lebo hii inaandika, kwa sababu siku moja lebo moja wasanii wameondoka na tuzo saba kutoka kwenye lebo moja. Hii sio mchezo. Sasa cha kufanya ni kitu kimoja tu, endelea kuchill na sisi kwa ajili ya taarifa zote. Kwa sasa hivi, hongera kwa wasanii wote ambao wamechukua tuzo hizo. Mziki ni mzuri, lakini mwisho wa siku tuendelee kuintroduce na kulipresent mziki wetu next level. Mpaka baadaye, umetisha.